Mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha Afya Bora kwa Jamii. Kipindi hiki kinakujia kila siku ya Alhamisi kuanzia mida ya saa 1 hadi pale mida ya saa 1 na dakika 55. Kisha tunampisha mwenzangu Zabel Macharia kukuletea taarifa za Undugu Matukio. Hii leo niko naye daktari wa misuli au orthopedic ambaye atatusaidia kuelewa ugonjwa wa osteoarthritis. Mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi hiki. Endelea kutufuatilia kwenye mtandao wetu wa kijamii wa Facebook pale Undugu TV Kenya. Mimi ni Faith Ndeto, nitampisha sasa daktari aweze kujitambulisha kisha tuanze mazungumzo ya siku ya leo. Karibu sana daktari.
Asante sana Faith. Kwa majina naitwa Dr. Levis Nguku. Mimi ni daktari wa mifupa. Kwa Kiingereza huwa tunaita orthopedic surgeon. Na ninafanya kazi hapa Machakos.
Au umesema orthopedic surgeon. Hebu nielezee, ili kufikia kuwa orthopedic surgeon kuna utofauti wa daktari wa kawaida na orthopedic surgeon?
Yes, kuna tofauti. Katika training yetu huwa kwanza tunasomea kuwa daktari kwa miaka 5 ama miaka 6. Alafu tunafanya ile ambayo inaitwa internship. Wakati tunaenda tunafanya kazi kwa hospitali tofauti tofauti ambao tunaona watoto ambao wako na mashida, tunazalisha kina mama, tunatibu malaria. Alafu baada ya hapo tunaenda tunafanya specialization. Sasa ni wakati wa specialization, daktari anachagua either anataka kuwa daktari wa mifupa ama anataka kuwa daktari wa kina mama. Alafu wale daktari wanachagua kuwa daktari wa mifupa wanakuwa ni surgeon wa mifupa, otherwise called orthopedic surgeon.
Kwa hivyo wewe unaweza pia kuona wagonjwa wengine, lakini umehitimu sana kwenye kazi ya kutibu misuli.
Correct.
Okay, asante sana. Tuanze mazungumzo yetu ya siku ya leo. Ugonjwa wa osteoarthritis ni ugonjwa wa aina gani?
So ugonjwa wa osteoarthritis ni ugonjwa ambao una affect ama huwa kwenye viungo vya mwili, joints za mwili. Na ni ugonjwa ambao unakuja kwa sababu ya viungo kuanza kukulana. Na wakati unasema osteoarthritis ni kumaanisha ni arthritis ya aina moja tu. Kuna arthritis ya aina nyingi. Kuna arthritis ambayo pengine kuna usaha kwa kiungo hicho, huwa tunaita septic arthritis. Kuna arthritis ambayo inakuja kwa sababu hii kemikali inaitwa uric acid imeongezeka kwa mwili, tunaita gout arthritis. Kuna arthritis ambayo inakuja pengine mtu ameumia na mfupa ukavunjika na ukapona vibaya, tunaita post traumatic arthritis ama arthritis ambayo imekuja kwa sababu ya kuumia. Kwa hivyo wakati tunazungumzia osteoarthritis, ni arthritis ambayo imekuja polepole yenyewe, mara nyingi kwa sababu ya umri.
Kwa hivyo inakuja kwa sababu ya umri, inakuja labda kuanzia umri gani hadi inaanza kujitokeza kwa umri gani?
Wale wengi ambao huwa wanakuja hospitali huwa tunaona wako miaka 60 na kuendelea. Kwa hivyo wengi ambao wanahitaji matibabu yetu huwa ni 60, 70 na hata kufikia hata 90, miaka 90.
Kwa hivyo umesema ugonjwa huu wa arthritis ni ugonjwa wa aina tofauti.
Ndio.
Umesema kwamba kuna gout arthritis. Je, hii arthritis inaathiri sehemu moja au sehemu fulani ya mwili ama hizi arthritis zinaweza athiri sehemu tofauti za mwili?
So kulingana na ile aina ya arthritis, kuna zile viungo huwa tunaona zinaathiriwa zaidi. So kwa mfano tukisema osteoarthritis hii ambayo huwa inakuja na umri, mara nyingi inaathiri zile viungo ambavyo zinabeba uzito wa mwili. Kwa hivyo magoti, hips, huko chini kwenye ankles, na mara nyingi unaweza pia kuona kwenye vidole hivi vidogo hizi viungo vidogo vidogo vya vidole. Arthritis zingine kama tuseme ile ambayo inaitwa rheumatoid arthritis huwa ina affect viungo vyote vya mwili, lakini mara nyingi huwa tunaona kama kiungo cha upande wa kushoto kimeathiriwa, pia cha upande wa kulia kitakuwa kimeathiriwa. Kwa hivyo tukipata kuwa iko kwenye goti la kushoto, pia goti la kulia litakuwa na shida kama hiyo. Lakini hii ambayo inakuja na umri, wale wengi huwa wanakuja kwa daktari, huwa ni kiungo kimoja ambacho kinawasumbua zaidi.
Kwa hivyo sio viungo vyote, labda aseme ni goti moja linamsumbua ama mkono wake mmoja.
Ama mkono mmoja. Wengi huwa wanakuja hivyo. Of course kama kumekuwa na muda mrefu tangu wakati hiyo arthritis imeanza, tuseme mtu aje kwangu akiwa na miaka 80, mara nyingi ataniambia goti la kushoto lilianza shida, pengine baada ya miaka 5 goti la kulia likaanza shida, pengine baada ya miaka mingine bega likaanza shida. Kwa hivyo si ati zinakuja zote pamoja, inaweza enda ikiongezeka kulingana na vile mtu anatumia hicho kiungo.
Na ni umri bado.
Na bado ni kwa sababu ya umri.
Tumesema osteoarthritis inasababishwa, inakuja kwa sana kwa sababu ya umri. Hebu tuguzie hizi aina zingine za arthritis zinaletwa kwa sababu ya umri.
Hapana. So aina hizi zingine za arthritis zinakuja kwa sababu ya ugonjwa fulani kwa mwili. So kwa mfano tukisema septic arthritis, arthritis ambayo imekuja kwa sababu ya usaha kwa joint, wengi ambao wanaathiriwa ni watoto. Kwa hivyo utapata mtoto wa miaka 2, mtoto wa miaka 4 amekuja akilia kuwa goti limefura ama mkono ama bega limefura. Tukiguza hapo tunapata liko na joto, na tukipasua hapo ndani tunapata usaha. So hiyo sana sana ni kwa watoto. Tukisema rheumatoid arthritis, wengi ambao wanaathiriwa wanaanzia kutoka miaka 20 mpaka miaka 40. Hapo ndio huwa inaanza. Sio kusema hao wengi watakuja kwa daktari wakati huo, kwa sababu inalingana na yale maumivu watakuwa nayo. Kama mtu ana maumivu mengi hatakuja kwa daktari, lakini vile maumivu yanaenda yakiongezeka ndio anaweza kuja kwa daktari. Lakini utaona sana sana kutoka miaka 20 mpaka miaka 40, hapo ndio huwa inaanzia. Mambo kama gout arthritis. Gout arthritis huwa inakuja hii miaka ya hapa katikati, 30, 40, 50, hapo hivyo. Kwa sababu nayo huwa inakuja kwa sababu ya yale mashida ambayo tumesema ya uric acid kuongezeka kwa mwili. Wengi ambao wanapata hii shida ya uric acid kuongezeka kwa mwili kwa sababu wanatumia nyama kwa kiasi kikubwa, wanatumia pombe kwa kiasi kikubwa, na hao wengi huwa tunaona ni hii miaka ya 30, 40 hapo hivyo.
Naam, asante sana mtazamaji, nadhani nitaweza kuja kwa daktari tena kwa wakati mwingine kuweza kuzungumzia hizo aina zingine, lakini hii leo tunaguzia osteoarthritis. Ametuelezea hii ni aina ambayo inaathiri sana watu walio kwenye umri wa miaka 60 kwenda juu. Sasa tuelezee ni dalili gani ambazo zinajitokeza na kufanya kuona kwamba labda hii ni arthritis au osteoarthritis.
Kama osteoarthritis. So osteoarthritis kwa sababu ya mifupa ama hivyo viungo vya mfupa, kwa sababu ya kuanza kukulana, kwa sababu ya kuwa rough, wengi huwa wanakuja na maumivu. So dalili ya kwanza huwa ni maumivu kwenye hicho kiungo. Cha pili ni hicho kiungo kufura. Kwa hivyo unaweza pata mtu amekuja na arthritis ya goti, ana complain kuwa hiyo goti inafura. Cha tatu, kulingana na vile hiyo joint inakulana, kulingana na vile hiyo kiungo kinachokulana, kiungo kinaweza anza kubend ama kupinda upande mmoja. Kwa hivyo unapata pengine mtu ako na miguu imepinda, ile watu wanahitaji bow legs, ama imepinda kuwa na knock knees, kwa magoti yanakulana.
Na hakuwa hivyo kwa kawaida.
Na hakuwa hivyo tangu utoto wake. So ni kitu ambayo tunaanza kunotice kutoka maybe 60, miaka 60, 70, viungo, maybe magoti yanaenda yakianza kupinda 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 hata zaidi.
Hizo ni baadhi ya dalili ambazo akijionyesha na hizo dalili inakuonyesha kwamba labda hii ni osteoarthritis.
Yes.
Maumivu kisha
Kufura, alafu nao kuanza kupinda ama kuanza kubend kiasi kuwa haikuwa ile ya kawaida, hakuwa amezaliwa akiwa hivyo.
kufura, Mgonjwa akikuja na hizo dalili kwenye hospitali, mnafanya vipimo gani ili kuhakikisha kwamba kweli huu ni ugonjwa wa osteoarthritis?
Kipimo ambacho kinaweza kutusaidia kujua osteoarthritis ni kipimo kimoja tu, na ni picha ya x-ray. Mara nyingi watu ambao wanakuja kwa clinic watakuja wakiwa na vipimo vingine ambazo zimefanywa. Amepimwa damu, wengi wao wanakuja wamepimwa damu, amefanyiwa ultrasound ama vitu kama hizo. Lakini kile kipimo ambacho tunahitaji ni hicho kipimo cha x-ray. Zaidi na hayo ni pia kumsikiza mgonjwa, kwa sababu wengi watakueleza hadithi ambayo inakuelekeza kwenye osteoarthritis. Atasema kuwa nimekuwa nikiumwa, ilianza kidogo kidogo, pole pole ikaenda ikaongezeka. Wengine hata watakueleza mwanzoni nilikuwa naweza kwenda kanisani, kanisa ni pembe kilomita 1 kutoka nyumbani, lakini sasa nimeshindwa kwenda hata kanisani, nashindwa hata kuvuka barabara. Kwa hivyo ukisikiza hadithi unaona hii ni shida ambayo imekuwa ikienda ikiongezeka ikiongezeka. Alafu sasa x-ray inatuonyesha kwa uhakika.
Wewe ni daktari ambaye umefanya kazi na watu wengi. Hebu niambie, wagonjwa ambao umeweza kuwatibu, ugonjwa huu unajitokeza aje kwa sana? Uko sana au ni ugonjwa ambao labda unapata mgonjwa mmoja kati ya wagonjwa 10? Ugonjwa huu haswa sehemu hii ya Machakos, Ukambani, ugonjwa huu upo sana?
Ugonjwa huu uko sana sana. Nikiguzia tuseme kama mwaka huu. Mwaka huu kuna familia tatu ambazo tumeweza kutibu. Kuna familia moja ambayo tumeweza kutibu watu watatu kutoka kwa hiyo familia. Na sio kusema kuwa ugonjwa unaenea kwenye familia, ni kwa sababu Wako na watu ambao wamekomaa kiasi kimiaka, kwa sababu kuna mama ambaye tulimtibu. Baada ya kutibu huyo mama akaenda akaleta dada yake tukamtibu, na sasa ameleta kazini yake ambayo pia tunaendelea na hayo matibabu yake. Kwa hivyo ugonjwa wenyewe uko. Ile shida ambayo tuko nayo especially hii upande wa Machakos ni kuwa watu hawajaelewa huu ugonjwa wa arthritis ni nini, na wengi watatumia hili jina mutambuko. Lakini mutambuko haielezi kwa uhakika arthritis nini, kwa sababu yale maelezo yana, at least vile wagonjwa wananieleza, mutambuko inamaanisha kwa kwamba ni ugonjwa ambao unaanzia kwenye kiungo kimoja alafu unaenea kwenye viungo vingine na hata pengine inaweza fanya mtu afe. Arthritis haiui mtu. Arthritis haienei kutoka kwa kiungo kimoja kwenda kwa kingine, kwa sababu tumesema ni kitu ambayo inakuja na umri. Kwa hivyo arthritis huwa ina affect ama ina affect kiungo kimoja tu, na pengine inaweza affect kiungo kingine kulingana na vile mtu miaka inaenda. Kwa hivyo ndio kuna watu wengi sana ambao wanayo.
Umeguzia kwanza, ulianza kutibu mama mmoja, kisha akaleta dada yake, kisha akaleta Ni inaathiri sana wanawake au pia wanaume pia wanaathirika?
Kazini yake. Unajua, unfortunately kwenye hizi familia za Kiafrika kina mama ndio wanafanya ile kazi nyingi na nzito. Kwa hivyo wale wengi tunatibu huwa ni kina mama, kwa sababu kwa miaka zaidi ya 30 ama 50 amekuwa akibeba mizigo, amekuwa akienda shambani kila wakati. Kwa hivyo kwa sababu ya hii kazi nzito amekuwa akifanya, ule uzito umekuwa ukija kwenye hip joints ama umekuwa ukija kwenye magoti, ni uzito mwingi. Tukihesabu huo muda wote kutoka wakati pengine alikuwa miaka 20 kuja kufikia miaka 60, unaona hiyo miaka 40 amekuwa akifanya kazi.
20. Kweli.
So wale wengi wao wanakuja ni kina mama. Sio kusema kuwa wanaume waathiriki, wanaume wanaathirika, lakini wale wengi huwa ni kina mama.
Wao ni kina mama. Kwa hivyo mtazamaji, pia ni muhimu kuzingatia ile kazi ambayo unafanya ili kuhakikisha kwamba baadaye kwenye miaka yako ya baadaye unapofika uzeeni haujaathirika sana na ugonjwa huu. Umesema kwamba ugonjwa huu hauui, kwamba ugonjwa huu una tiba. Kidogo tuguzie kabla tuenda kwenye mapumziko. Ninapokuja umetambua kwamba huu ni ugonjwa wa osteoarthritis. Ni matibabu gani ambayo yanatolewa kwa mgonjwa?
Okay. So matibabu, okay. Kitu cha kwanza ni kuelewa kuwa osteoarthritis haina tiba ya kuponesha. Hakuna sindano, tembe, dawa ya kupaka ambayo utapatiwa na mtu yoyote akwambie tumia hii utapona. Iwe ni dawa ya huku Kenya, iwe ya Amerika, iwe ni ya mitishamba, hakuna dawa kama hiyo. So matibabu yetu huwa yanaegemea kuteremsha ama kupunguza makali ya maumivu. Kwa hivyo cha kwanza ambacho huwa tunaanza nacho ni kumpatia dawa za kupaka na za kumeza. Na kwa watu wengi hiyo huwa inatosha. Tukitumia dawa, mtu maumivu yanateremka, anaweza kuendelea na maisha yake. Kuna wachache ambao hizo dawa hazitatosha. Zisipotosha tunakuja tunaongezea pengine kudunga sindano kwenye hiyo joint. Na tukidunga sindano pengine inanyamazisha maumivu kwa muda wa miezi 3, miezi 6. Nakumbuka kuna mama tulimdunga wakati mmoja ikanyamazisha maumivu kwa muda wa miezi 11. Kwa hivyo kwa huo mwaka mzima hakuwa na maumivu. Lakini kuna wale wachache ambao hata baada ya kujaribu hizi madawa za kumeza, madawa za kupaka na sindano, bado wanaendelea kuumwa. Hao huwa tunawapangia upasuaji. Na katika huo upasuaji huwa tunaenda tunabadilisha hicho kiungo na tunaweka artificial. Na tutaendelea zaidi ni kuoneshe zile viungo ambazo huwa tunaweka ambazo ni za artificial.
Naam, asante sana mtazamaji. Niruhusu niweze kuchukua mapumziko mafupi, lakini nikirejea tutakuwa tunaendelea na mazungumzo haya na Daktari Levis Ngoko. Mtazamaji, usiende mbali.
Eastern Kenya Integrated College ndio main campus. Tuko na vyuo vingine ambavyo vinafundisha Biblia. Manza Campus pale Manza, Mbooni, Kibwezi, Chumvine. Hizo ndizo campus zetu. Chumvine iko Taveta, Changinywa iko Kibwezi. Ekiki tuko na mashule 4 ndani ya moja. Ya kwanza ni shule ya Biblia, kitengo cha certificate, diploma na hata degree, kitengo cha walimu, diploma in primary teacher education, diploma in early childhood teacher education, na kuna diploma in teacher education. School of Business Tunafundisha human resource management, sales and marketing, ICT, technical skills, beauty and therapy, hairdressing, plumbing, electrical engineering, food and beverage. Chuo chetu cha EKIC kinakubalia wanafunzi wote kutoka kwa madhehebu yote. Tuna wanafunzi kutoka makanisa ya AIC, Redeemed Gospel Churches, the Pentecostal Churches, the Catholic na madhehebu yote wamekaribishwa.
Mawimbi ya wiki yanapovuma,
hata kama tunasema tunataka kufanya maandamano, tutafanya maandamano ya kiamani.
Wanasiasa wanajitosa ulingoni.
Mnataka wale wadosi wakose kulipa ushuru? Watu wawache nani?
Wewe unaambiwa ulipe kodi ya juu na mabwenyenye wako na makesi ya kodi wameondolewa.
Walimu darasani.
Even those students who come from poor families, we are able to assist them in one way or the other.
Serikali nayo ikiahidi kutimiza yote walioahidi.
Government will use force to get them out.
Hii watu yote mlolongo mkubwa kati ya mkulima ya kahawa na mwenye kunywa kahawa, ondoa hiyo, watu yote waondoke, mkulima akae direct na yule.
Ungana nasi kila siku ya Jumatatu saa 2 jioni tukidadisi kuhusu mwelekeo wa mawimbi haya.
Nakusabahi mtazamaji wangu wa Undugu TV popote ulipo.
Karibu katika taarifa zetu za Undugu Leo.
Shukrani za dhati kwako wewe mtazamaji kwa kuungana nasi.
And what is our attitude as a county assembly? Are we there to fight with the governor? Not to fight with the governor, but to make an oversight.
Every university in Kenya, every scientist in Kenya wanakubali ya kwamba GMO haina matatizo yoyote.
Mimi nataka kuambia nyinyi, rais amepanga kazi na imepangika, na mtaona matunda yake.
Tutazidi kusimama imara ili haki ifanyike katika taifa letu.
Our healthcare has to change, and for this to happen, everyone must play their part.
Hatutaki siasa kwa project ya serikali. Tunaelewana?
Afya ni sehemu ya maisha yetu. Na kwenye makala ya Undugu Afya tunanuia kukuelimisha kuhusu magonjwa tofauti, matibabu, milipuko ya magonjwa tofauti.
Saratani ikipatikana mapema huwa inatibiwa, inapona.
Teknolojia tofauti zinazotumika kutoa matibabu, utafiti wa kisayansi.
The Ministry of Health has prioritized local manufacturing of quality health products and technologies.
Na njia mwafaka za kutunza afya yako.
To wash their hands, adhere to hygienic practices.
Ungana nasi kila siku ya Jumanne kwenye taarifa za Undugu Leo na Undugu Matukio kwenye makala ya Undugu Afya.
Uchumi, bei,
Vitu zimekuwa na bei kali sana.
Faida na hasara.
Within the next one year, we never again buy unga at 240.
Mapato Panda shuka za uchumi, masuala ya mtoa ushuru na mtoza ushuru, njia mbadala wanazotumia kujichumia.
We will also make our tax regime predictable.
Makala ni ya Undugu na Biashara. Usikose kuungana nasi kila siku ya Alhamisi saa 12 jioni katika Undugu Leo na saa 2 usiku katika Undugu Matukio.
Ni makala yanayozingatia mahitaji ya wadau wote katika sekta ya elimu.
To the extent possible, we must make education cheaper.
Wanafunzi, walimu, taasisi za elimu na wawekezaji wa sekta hii.
CBC is the best way to go.
Mfumo wa elimu, mitihani, masuala yanayoathiri mwanafunzi,
Lakini elimu sasa ni ya kwa wote.
na jinsi ya kuimarisha usalama wa maisha ya wanafunzi shuleni.
Through technology, people are even reading more kuliko pale zamani.
Usikose kuungana nasi kila siku ya Ijumaa katika taarifa zetu za Undugu Leo na Undugu Matukio kwa makala haya ya elimu na Undugu.
Mshauri wa amani, yeye Mungu pamoja nasi.
Baba Askofu Mkuu ana maono makuu kuhusu Sunday School.
Mtazamaji wa Undugu TV, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka.
Hakuna kugeuka geuka, kuwa kigeugeu katika maisha hayo, kwa sababu mpaka tuwe na msimamo.
Tunaponuia kuyafanya yale maadili ya Mungu, ni vizuri kuachilia mioyo yetu, neno la Mungu likaweze kukaa pale.
Nafsi zetu zinahitaji kuwa karibu na Mungu.
Na tutaishi katika kusherehekea baraka za Bwana.
Ni vizuri kusikiza vizuri sauti ya Bwana.
Tuwe na ushirika wa kweli na maombi yetu Bwana atayasikia.
Sitaogopa, maana ninaye mtetezi, na mtetezi wangu yu hai, naye ni Mwenyezi Mungu.
Kila mmoja atasimama peke yake mbele ya kiti cha enzi na ahukumiwe kwa matendo yake na kwa maneno yake.
Ni nini ambacho kinakuzuia? Ni lazima utamani sana kumwambia Mungu haja yako.
Mungu atafungua milango ya baraka.
Bwana akubariki na akutie nguvu na akupatie moyo wa kuendelea, na ujue ya kwamba Yesu alikuja kwa ajili yako.
Mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi cha Afya Bora. Tumekuwa tukizungumzia ugonjwa wa osteoarthritis, na kabla hatuenda kwenye mapumziko, daktari alikuwa ametuelezea jinsi wanavyotambua ugonjwa huu na matibabu ambayo yanatolewa. Kuna dawa za kumeza au dawa ya kusugua, kisha kuna sindano kama maumivu yanazidi, na iwapo maumivu haya hayataisha au yataendelea kuzidi baada ya dawa ya kumeza na sindano, Hapo daktari anapendekeza upasuaji ili kuweza kutoa kiungo kile ambacho kimeathirika na ugonjwa huu na kuweka kiungo kingine, kiungo bandia, ili uweze kuendelea kuishi maisha yako bila maumivu. Daktari, tuendelee sasa, tuelezee kuhusu huu upasuaji. Ulikuwa unasema mnaingia kwenye chumba cha upasuaji, mnaweka kiungo bandia.
So vile tulikuwa tumesema ni wengi wa wale ambao tunafanyia huu upasuaji huwa wamepita miaka 60, wengi wao. Kwa hivyo kabla tuende kuwafanyia upasuaji huwa lazima tuwatayarishe, tuwaeleze vizuri shida iko wapi, ni kwa nini tunafanya upasuaji, ni upasuaji gani tunafanya. Pia tufanye vipimo vya mwili kuangalia moyo, figo, maini yanafanya kazi namna gani, wako na shida ya sukari ama hawana. Ndio wakati tukifika kwenda upasuaji hatuna wasiwasi kuwa tunaweza pata shida nyingine kwenye upasuaji. Wakati wa upasuaji huwa tunafungua hicho kiungo, na wacha nitumie hii kama example. So hiki ni kiungo cha goti. Huwa kuna mfupa huwa hapa juu kwa paja na kuna mfupa huwa chini wa mguu. Na tukisema kuwa tunaenda kufanya upasuaji ni kwa sababu mara nyingi tunasema kuwa hii joint, hiki kiungo kimekulika. So vile huwa tunafanya ni tunaenda tunatoa huu mfupa wote ambao umekulika. Sio mguu, ni mfupa tu huu hapa ambao umekulika. Na tukishatoa huo mfupa tunaweka sasa hiki kiungo bandia. Kiungo bandia ambacho tutaweka hichi chuma kwenye upande wa mfupa wa paja, alafu hiki chuma kingine kwenye mfupa wa mguu, alafu tunaweka plastiki hapo katikati. Ndio sasa akitembea itakuwa ni movement ama
Itaweza kutembea kawaida kama mguu.
itaweza kutembea kawaida. Alafu kile kingine ambacho kitafanyika ni kuwa maumivu yataisha because sasa hakuna mifupa ambayo inakulana. Na cha tatu ni kuwa kama kulikuwa mguu umepinda utaweza kunyoroka. Na wale ambao wamefanyiwa operations kama hizo, ambao wamefanyiwa upasuaji hivyo, wengi wao within tuseme wiki 2-3 huwa wanaweza kutembea vizuri, ama pengine wakitumia bokora ama mkongojo mmoja wanaweza kutembea vizuri bila maumivu.
Tunajua hicho ni chuma ambacho umeweka kwenye mwili, na mwili wetu misuli yetu si chuma, ni nyama. Ni salama aje kwa mwili wa binadamu kuwa na chuma hapo ndani?
So hivi vyuma vimefanyiwa utafiti kwa muda mrefu sana. Wale ambao walifanyiwa upasuaji zamani sana, tuseme kama hizi operations za goti huku Kenya, walifanyiwa miaka ya 80. Kwa hivyo ukihesabu hiyo miaka ya 80 mpaka leo, tunasema zaidi ya miaka 30, karibu miaka 40 watu wamekuwa wakifanyiwa hizi operation. Kwa hivyo navyo vyuma pia vimefanyiwa utafiti na zimefanyiwa improvement vile huu muda umekuwa ukienda. Kwa hivyo hivi vyuma hazipati rust, hazipati kutu. Hiyo plastic sio plastic kama ya kawaida ambavyo kama hizi viti ambazo tuko nayo, ni plastiki speciali ambayo mtu anaweza tembelea kwa miaka zaidi ya 20 bila plastiki yenyewe kuisha, bila hata chuma kuleta shida yoyote. Kwa hivyo ni safe, inaweza tumika kwa mwili na inaweza kaa kwa mwili, haihitaji kutolewa. Mtu akishawekewa, sababu ya sisi kuweka huwa ni tukishabadilisha hicho kiungo aweze kutembea nayo maisha yake yale yote yamebaki. Kwa hivyo hatuna haja kusema tutarudi tena kutoa unless kuwe na shida yoyote.
Tunajua kwa kawaida kucha yangu iking'oka itoke, kucha nyingine itamea. Umesema pale unakata kile kiungo ambacho kina shida. Mwili kwa kawaida hautameza kiungo kingine.
Hapana. Mahali tunakata tukishatoa huo mfupa, hakuna mfupa mwingine utamea hapo. Kwa sababu vile tumesomea huu upasuaji ni tunatoa mfupa mahali ambapo tunajua hakuna mfupa mwingine utakuja uharibu kile ambacho tumefanya. Alafu tukishaweka hiki kiungo bandia kimeziba hapo mahali ambapo mfupa tulikuwa tumekata. So vile tumeweka hiyo siku itabaki hivyo maisha yake yale yamebaki.
Na sasa hakuna uchungu tena, umesema kwamba ni chuma, kwa hivyo uchungu unaisha.
Uchungu unaisha.
Lakini ni chuma, uzito kwenye magoti akiinua akitembea, ama mnasaidiaje mwili kuweza kukubali hichi kifaa kipya?
Umeuliza vizuri kwa sababu wengi nikiwapatia hiki chuma washike, kama for example hii ambayo tunatumia kwenye hip joint, nauliza Huu uzito wote unaweka kwenye goti, mguu wangu.
Mhm.
Lakini uzito ambao huo mguu uko nao ni zaidi ya hata hii.
Kuliko hicho kifaa.
Kwa sababu hii tunasema ni kitu kama 200 grams.
Mhm.
200 grams ni kidogo sana. Tukihesabu uzito wa mguu wenyewe ni kama kilo 8, 9, 10 kulingana na uzito wa mtu.
Mhm.
Kwa hivyo hautaweza kusikia uzito, hautaweza kusikia hicho chuma, hata ukitembea haujui.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tuseme ningempeleka mtu upasuaji na nikose kumwambia kuwa nitamwekea chuma, hata hatajua.
Mhm.
Ni vile tukipiga picha ataniuliza na ni nini hiyo ninaona kwenye picha, alafu namweleza ni chuma.
Mhm.
Kwa hivyo hauisikii, haina uzito wowote na ni salama kabisa.
Mhm. Mhm. Na ni salama kabisa. Umefanya huu upasuaji labda kwa wagonjwa wangapi takriban?
Takriban maybe 500, kwa sababu ni upasuaji tumekuwa tukifanya tangu mwaka wa 2004, 2005.
Kwa hivyo umepasua wagonjwa wengi ambao wameweza kurudia maisha yao ya kawaida, wanaweza kutembea.
Yeah.
Wow, na asante. Kwa hivyo unaona kwamba daktari ambaye tuko naye leo anaelewa kazi yake. Kwa hivyo iwapo ungependa matibabu, daktari ni huyo hapa. Unaweza wasiliana na sisi ili tuweze kukupa nambari yake vile unaweza kuwasiliana naye. Na ulianza kusema ugonjwa huu wa osteoarthritis hauwezi kuua mtu. Na ukasema kwamba hakuna dawa ambayo unaweza pewa isemekane hivi umepona sasa. Kwa hivyo upasuaji tu ndio njia salama ama ya kumaliza huo au hayo maumivu.
Ya kumaliza. Ndio.
Hata ukidungwa dawa nitahitaji kudungwa dawa nyingine.
Utahitaji kudungwa nyingine because hii dawa ambayo unadungwa inatuliza maumivu.
Mhm.
Bado mifupa inaendelea kukulana.
Mhm.
Bado hicho kiungo kama kilikuwa kimeanza kupinda kitaendelea kupinda.
Mhm.
Wakati sasa tunafanya operation, tukifanya upasuaji, tunatoa mahali ambapo hiyo shida ilikuwa. Ni kama kusema mtu akiwa na shida na hiki kidole na iwe hakuna dawa yoyote inaweza kutibu hiki kidole.
Mhm.
Tukitoa hicho kidole inamaanisha tumetibu.
Mhm. Kweli.
Sio matibabu kama malaria ambayo ukiwa na malaria nitakupatia dawa na kila kitu yako bado iko lakini umepona. So wakati tunasema kiungo tumeenda tumebadilisha, ni kwa sababu tumetoa mahali ambapo palikuwa panakulana na tumeweka bandia ndio uweze kurudi maisha yako, uweze kutembea, kukunja goti, kuinama, kufanya yale ambayo ulikuwa unafanya hapo mbeleni.
Mhm. Mm. Tunajua kwamba kwenye maisha haya hatuwezi kukwepa kuwa wazee. Kila mmoja wetu ambaye anaendelea kukua, uzee ni hatima ya kila mmoja, kama tu vile kifo ni hatima ya kila mmoja wetu. Sasa umesema kwamba kuanzia umri wa miaka 60 kwenda juu, mtu wenye umri wa miaka hiyo, haswa sana watu ambao wamefanya kazi ngumu, wanaweza kuwa kwenye hatari. Ni nini mtu anaweza kufanya ili kuzuia ugonjwa huu? Ama ukishafika umri wa 60, wewe ngojea tu arthritis inakungoja.
So si automatic kuwa kwa sababu umefika miaka 60 utakuwa na arthritis.
Mhm.
Najua wengi wetu tunajua maybe kina nyanya zetu ama babu zetu ambao wako na miaka hata 100 100 na hana shida.
Mhm. Mhm.
Ukimwangalia anatembea straight, haumwi popote, ama kama ana maumivu si vile.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo cha kwanza ni kusema kuwa arthritis si lazima itapata kila mtu ambaye ako zaidi ya miaka 60.
Mhm.
Ni wengine wanapata, wengine hawapati. Na hatuna kitu tunaweza fanya kusema tutazuia, lakini kuna vitu ambazo tunaweza fanya zinapunguza ile risk ama uwezekano wa kupata shida ya arthritis.
Mhm. Mhm. Mhm.
Zaidi ya umri, kuna kitu kingine ambacho huwa tunaona kinaleta sana sana hii shida ya arthritis. Mtu akiwa na mwili mnene, kumaanisha ako na kilo nyingi, itamaanisha pia wakati anafanya shughuli zake kuna uzito mwingi ambao unapitia kwenye viungo.
Mhm. Mhm.
Na wale wengi ambao huwa tunafanyia hizi operations huwa tuna notice wengi wako na mwili mkubwa kuliko wale ambao wako na mwili mdogo mdogo. Kwa hivyo mtu kuweza kucontrol weight yake, kucontrol uzito wake, huwa inasaidia kupunguza risk ya kuweza kupata arthritis.
Mhm. Mhm.
Cha pili ni zile kazi ambazo tunafanya, kazi ambazo ni nzito nzito, huwa zinachangia zaidi kwa mtu kupata shida ya arthritis.
Mhm. Mhm.
Na pengine ndio sababu hata wazungu wameleta hizi machine za kutusaidia kubeba vitu, machine za kufua nguo, machine za kusaidia kukata nyasi, because tukiweza kupunguza hizo kazi nzito nzito, nazo viungo zetu haziwezi kuumia vile, na zisipoumia Chance ya kupata arthritis inapunguka.
Mhm. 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 Naam, asante sana. Kwa hivyo kazi ni kuzingatia kuweka mwili wako ukiwa sawa. Je, mazoezi pia yanasaidia?
Mazoezi yanasaidia because nayo mazoezi yatasaidia kupunguza kilo, mazoezi yatasaidia viungo viendelee kuwa flexible, na vile zinaendelea kuwa flexible inapunguza risk ya kupata arthritis.
Na mtazamaji, tunakaribia kukamilisha kipindi hiki. Mazungumzo yamekuwa kuhusu ugonjwa huu wa osteoarthritis, ugonjwa ambao kwa sana unaathiri watu walio zaidi ya umri wa miaka 60 na unaletwa sana kwa kuongezeka kwa kilo kwenye mwili wako na pia kufanya kazi ngumu ngumu ambazo viungo vyako vinakuwa vimeumia, misuli inakuwa iko imeisha, ile nguvu yake imeisha, na kwa hivyo unaanza kuhisi uchungu na uvimbe. Tumalizie na hili swali daktari. Nimesikia wagonjwa wengi wa ugonjwa huu wakisema kwamba wakati wa baridi maumivu yako zaidi. Kuna uhusiano gani kati ya osteoarthritis na baridi?
Wakati wa baridi misuli yetu huwa inajikaza. Ukikumbuka wakati unahisi baridi huwa hata unaanza kutetemeka. Huko kutetemeka ni kwa sababu misuli imejikaza zaidi. Misuli ikijikaza zaidi inafinya viungo vya mwili. Tumesema hivi viungo wakati unatembea, wakati zinakulana zaidi ndio kuna maumivu. So wakati kuna baridi viungo vikienda zianze kufinyana zaidi, kunakuwa na maumivu kwa zaidi. Na utanotice sio pia wakati wa baridi tu, hata usiku. Utaona mchana wakati jua limewaka, mtu atashinda vizuri, ataweza kufanya shughuli zake. Lakini kabaridi ka jioni saa 11, saa 12 kikiingia, anaanza kulalamika viungo vinauma. So sana sana ni kwa sababu ya misuli kujikaza, na kwa hivyo viungo vinafinywa na zinaanza kuleta maumivu.
Naam, asante sana. Kwenye mapumziko kuna kitu ambacho tuliguzia kwamba kuna habari potovu za kuhusiana na ugonjwa wa arthritis. Tukimalizia, tuelezee kidogo baadhi ya habari potovu. Kwanza unasikia mtu kwamba anasema nilianza kuumwa na mguu kisha nikafika kwenye goti, likaendelea kwenye hadi kwa mgongo. Sasa ilifikia pale mtu aliweza kufariki kwa sababu ya maumivu. Tupe ukweli kuhusiana na ugonjwa huu wa arthritis. Je, ugonjwa huu unaweza kusambaa kutoka kwa eneo moja hadi nyingine na unaweza fikia pale maumivu hayo yapelekee wewe kuweza kuaga dunia?
Okay. So arthritis ni ugonjwa ambao unakuja kwa sababu kiungo kimetumika kwa muda mrefu. The same way kama vile utaweza ukinunua kiatu leo, baada ya miaka 10 pengine hutakuwa na hicho kiatu, Kitakuwa kimetumika, kimeisha.
Kweli.
So hivi viungo vikienda vikikulana hivi ndio maumivu yanakuja. Kumaanisha kuwa hii shida haiwezi sambaa iende kwingine kwa mwili, sababu shida ni hicho kiungo. Kwa hivyo shida ya arthritis haisambai. Na kwa sababu shida ina affect kiungo kimoja ama viwili, haiwezi kuleta kifo. So wakati tunasema ati arthritis huwa inasambaa, inaenda inaua mtu, tulikuwa tunaongelea juu ya mazishi ambayo tulienda hivi majuzi, na walikuwa wana announce wakisema mama amekuwa na shida ya arthritis tangu mwaka wa 90 na ikaleta kifo chake. Watu wanaweza kufa kwa sababu ya miaka. Alikuwa amefika miaka 90, ako na miaka 100, kuwa viungo vingine vya mwili vinaweza kuwa zimekuwa na shida, pengine moyo umekuwa hafifu, pengine figo hazifanyi kazi vizuri, lakini shida ya arthritis peke yake haileti kifo. Na kwa hivyo ningependa kuwaeleza hata watazamaji wetu, iwapo pengine utaenda hospitali na daktari akwambia uko na shida ya arthritis, si kitu cha kuogopea, ni kitu cha kawaida. Na kile tunahitaji tu ni kuteremsha maumivu. Wakati tunasema wengine wanahitaji operation, sio kila mtu anafikia kufanyiwa upasuaji. In fact, wengi ambao wako na shida ya arthritis huwa wanatumia tu madawa, na watatumia madawa mpaka wafike miaka ya 90 na hawatahitaji kufanyiwa upasuaji. Ni wachache tu huwa wanafanyiwa upasuaji. Kwa hivyo kupewa diagnosis ya shida ya arthritis sio kitu cha kuogofya mtu.
Naam, asante sana. Asante pia kwako wewe kwa kuweza kutega muda wako, na kwako pia wewe mtazamaji kwa kuweza kuungana nasi jioni ya leo. Kipindi kimekuwa Afya Bora kwa Jamii, na kushukuru sana kwa kuwa nasi jioni ya leo. Mtazamaji, nampisha sasa mwenzangu Zablon Macharia na taarifa za jioni ya leo za Undugu Matukio. Umekuwa nami Faith Ndeto na kutakia usiku mwema hadi tena wiki ijayo hapa kwenye runinga ya Undugu TV.